Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, tunakwenda kujifunza somo linalohusu Sabato. Pumziko la Mungu siyo Sabato. Maana yake nini? Lile pumziko ambalo Mungu alipumzika ile siku ya saba na lile pumziko ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli wapumzike ni mapumziko mawili tofauti. Maana yake kwamba pumziko la Mungu aliyepumzika la kwenye Mwanzo 2:1 na la kwenye Kutoka 20:8 ni mapumziko mawili tofauti. Kwa nini? Hebu ngoja tusome. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Lakini ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Kutoka ile sura 20, neno la Mungu nasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malago yako. 11. Maana Bwana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Unaweza kuona hapa, unaweza ukasoma ukaona kana kwamba vinafanana. Jibu hapana. Kwa nini hapana? Pumziko ambalo Mungu alilopumzika siku ya saba baada ya kumaliza kazi zake zote alizozifanya na lile pumziko ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli ni mapumziko mawili tofauti. Kwa nini mapumziko mawili tofauti? Utaweza kuelewa. Sasa hebu kitu cha kwanza naomba uelewe jambo hili kwamba ni vyepesi kuamini uongo na kuishi ndani ya uongo, na ni rahisi kuishi kwa kutumainia uongo kuliko kutumainia ukweli. Ni rahisi kutumia fundisho la uongo kuliko fundisho la kweli. Ni rahisi kufundisha kwa udanganyifu kwa nguvu zote kuliko kufundisha ukweli. Kwa hiyo unaweza kuona maana yake kwamba mtu anaweza akausikia uongo, baada ya kusikia ule uongo akautumainia ule uongo na akauamini kwa nguvu nyingi kuliko ule ukweli. Ule ukweli kuaminika, ukweli kuaminika asilimia zake ni ndogo kuliko uongo. Ndio maana ukiangalia hata kimazingira ya kawaida, mwanamke ukimwambia uongo wakati unamtongoza, maana yake kwamba ni virahisi kuamini kuliko kumwambia ukweli. Sasa ndivyo ilivyo, maana yake kwamba mwanadamu amezoea kudanganywa. Mwanadamu amezoea kudanganywa. Hata ukisoma Biblia kwenye Mwanzo ile sura ile ya 3 mstari wa kwanza, nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Kwa unaweza ukaona mwanamke akadanganywa na nyoka. Kwa hiyo sasa akakubali kusikia sauti ya nyoka, sauti ambayo ni ya shetani. Sasa maana hii imeshakuwa asili. Kwa sehemu ya kudanganywa kwa mwanadamu imekuwa ni asili yake. Maana yake mwanadamu amezoea kudanganywa. Sasa ndio maana sasa ni virahisi sana kuuamini uongo na kwa nguvu zote, na mtu akaishi ndani ya ule uongo na akaendelea na yeye kufundisha uongo. Na kwa nini? Kwa sababu hii ni na akauamini kwa nguvu. Sasa ndio maana sasa kupitia somo hili unakwenda kupata ukweli, unakwenda kutoka kwenye uongo, unakwenda kutoka kwenye uongo ambao shetani alioingiza kwa nguvu na akaufundisha kwa nguvu na ukaenea ulimwenguni kote. Sabato aliyopumzika Mungu na ile sabato aliyowapa Wanaisraeli ni vitu viwili tofauti. Utaweza kuelewa vizuri. Hebu tutakwenda kuangalia sehemu ya pili ya somo letu ambayo linalohusu Sabato. Fuatilia hili somo, litakuwa lina series kadri Roho Mungu atakapokuwa anaendelea kutufunulia. Basi endelea kufuatilia. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu.
Ndushi. Karibu sana, tuko hapa Arusha kwa Morombo, lakini pia tuko pale Dar es Salaam Kifuru Kinyerezi. Mungu akubariki. Amen.